Jeshi linapofanya mchakato wa kuwapata wale watakaokwenda chuoni kwa ajili ya kupata mafunzo ya awali ya kijeshi, miongoni mwa wale waliochaguliwa huwa kuna wenye vipawa na vipaji mbalimbali vikiwemo vya uigizaji, uimbaji, ngoma na kadhalika. Na kwa bahati nzuri, mara wafikapo chuoni, askari wanafunzi wapya hawa vipaji hivyo huvidhihirisha katika matukio mbalimbali yakiwemo sherehe za kufunga mafunzo yao na kadhalika. Changamoto hujitokeza pale wanapokuwa wamehitimu mafunzo na kuwa askari wapya huku wakipangwa kufanya kazi katika vituo mbalimbali. Je, vipaji hivyo huendelezwa au huzikwa na kubaki historia? Je, ni jitihada zipi hufanywa na viongozi huko vituoni kulinda vipaji vya askari hawa wapya visipotee? Rais wa sita nchini Marekani, ndugu John Quincy Adams, katika enzi za uhai wake aliwahi kusema, namnukuu, "Kama matendo yako yanawahamasisha wengine kupata ndoto zaidi, kujifunza zaidi, kufanya na kuwa zaidi, basi wewe ni kiongozi." Mwisho wa kunukuu. Je, viongozi huko vituoni huwa mnawahamasisha askari hao wapya kupata ndoto zaidi zikiwemo kupitia vipaji na vipawa walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu au kuambulia maneno ya kebei na kukatishwa tamaa? Ni wajibu wa kiongozi kudadisi, kutambua uwezo, kipaji na kipawa cha yule anayemuongoza na kisha kumjengea mazingira rafiki ya kukuza kipaji hicho. Ni ukweli usiopingika, mbali na majukumu ya msingi ya Jeshi la Magereza, hususan katika nyanja ya urekebishaji tabia mbaya za wahalifu, lakini bado na vipaji vinahitajika ndani ya taasisi, na ndiyo maana kuna vikundi mbalimbali vya sanaa. Jeshi la Magereza linapoendelea kubadilishwa kuwa la kisasa zaidi kupitia uongozi mahiri wa mkuu wa jeshi CGP Jeremiah Yoram Katungu, nyinyi wasaidizi wake katika nyadhifa mbalimbali, msaidieni mkuu wa jeshi kwa kuhakikisha wengine wanafikia ndoto zao.